Uhaba wa vitendea kazi pamoja na ukosefu wa watumishi wenye uelewa wa kutosha juu ya ugonjwa wa saratani wa mlango wa kizazi umekuwa ni changamoto kubwa zinazokwamisha juhudi za kuelimisha wananchi kuhusu ugonjwa huo mkoani Iringa. Hali hiyo imebainishwa katika taarifa iliyotolewa na mratibu wa afya ya uzazi wa mkoa huo, Mariam Mohamed, katika mafunzo ya watendaji wa kamati za afya za halmashauri za wilaya za mkoa wa Iringa. Tujiunge na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa kwa taarifa kamili.
Kwa mujibu wa mratibu huyo wa afya ya uzazi, kati ya vituo vya afya 225 vya serikali vilivyopo Iringa, vituo vinavyotoa huduma ya upimaji na tiba ya saratani ya mlango wa kizazi ni 11 pekee na hivyo kutokidhi mahitaji.
Tuna shortage ya staff kwa sababu wanakuwa overloaded na different activities. Tuna lack ya pathology services at regional level, especially Iringa Regional Hospital, na kwa jitihada za RMO anataka ajitahidi tuwe na laboratory moja kubwa sana.
Wakizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo, mkurugenzi wa huduma ya afya ya uzazi wa taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA, Dr. Sara Maongezi na katibu wa afya wa mkoa wa Iringa Adetus Mhagama wamewataka watendaji hao wa afya kuhakikisha kuwa miradi hiyo ya afya inakuwa endelevu hata baada ya wafadhili kuondoka.
Naomba pale ambapo sisi kama Watanzania tunaweza kuendeleza programu hii bila kumtegemea mfadhili, kwa sababu mmeshapewa ile background au tumeshaanza kunyonyeshwa. Hata mdau mfadhili akija akikuta kwamba alipotuacha tumesogea juu kidogo, ana uwezo wa kuongeza fedha kwa ajili ya vile vitu vikubwa ambavyo tutavishindwa sisi.
Ni jinsi gani huduma hii endapo wadau wetu hawataendelea kutusaidia, basi tuweze kuendeleza kama malengo yetu.
Naye mratibu wa afya wa kitengo cha saratani ya kizazi wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Safina Yuma amesema ajenda ya saratani ya mlango wa kizazi itiliwe mkazo kwenye vikao vya afya vya halmashauri.
Na wala tumeangalia changamoto tulizokuwa nazo, mojawapo ilikuwa ni ajenda, kuweka ajenda ya saratani ya mlango wa kizazi katika mikutano yetu ya RHMT.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.